Taarifa ya tume ya uchunguzi ambayo tulipokea ripoti yake. Kwanza kabisa, Chama cha Mapinduzi kinapenda kuchukua fursa hii kuzungumzia kwa ufupi taarifa ya tume ya uchunguzi. Chama cha Mapinduzi kilipokea taarifa hiyo kwa uzito mkubwa, ikizingatia kwamba mojawapo ya malengo ya kazi ya tume ni kuliponya taifa letu kutokana na yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Lakini pia kuimarisha umoja wa taifa na mustakabali wa nchi yetu kwa kizazi cha leo na vizazi vinavyokuja. Lakini sambamba na hilo, Chama cha Mapinduzi kinachukua fursa hii kumpongeza kwa dhati mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuunda tume hii muhimu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, sheria ya tume za uchunguzi sura 32 ya sheria za Tanzania. Lakini pia tume imefanya kazi yake kwa uhuru, kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu. Tunampongeza mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Othman Chande na makamishna wake wote ambao wameifanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Chama cha Mapinduzi kinapenda kuwashukuru Watanzania kwa kujitokeza kwa wingi kutoa maelezo yao kwa utulivu na ushirikiano mkubwa wakati wa kazi ya tume ya uchunguzi iliyoundwa na Mheshimiwa Rais. Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono mapendekezo yote yaliyotolewa na tunamshukuru mwenyekiti na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuyapokea na kuwa tayari kuyafanyia kazi. Tunaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kitatoa ushirikiano wa hali ya juu na kitawashawishi Watanzania wengine wote kuunga mkono hatua hizi ambazo zinapelekea umoja, upendo na mshikamano katika taifa letu. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba njia sahihi na muhimu ni maridhiano. Tunazingatia kwamba ili kufikia hatua hiyo lazima upelelezi ufanywe ili kubaini kwa kina vitendo vilivyosababisha ghasia na uvunjifu wa amani tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Vilifanywa pia na nani na kwa malengo gani na nani awajibishwe kwa fujo ambazo zilitokea. Kama chama tutakwenda kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha taifa letu linakuwa moja. Kwa mnasaba huo, Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono hatua inayofuata ya kuundwa kwa tume ya upelelezi ili kubaini ukweli wa mambo yalivyokuwa. Chama cha Mapinduzi kiko tayari kufuatia njia ya maridhiano ambao kwa mujibu wa tume itachukua mfumo shirikishi kwenye kila ngazi ya jamii yetu ili kuweza kufikia lengo husika. Lakini baada ya utangulizi huu, nina baadhi ya vitu ambavyo ninapenda kuvitolea ufafanuzi. Jambo la kwanza ni swala la katiba mpya. Tumeona katika press ambayo iliongelewa na baadhi ya viongozi wa chama kimoja cha siasa wakielekeza kwamba katiba ipatikane mpaka mwaka fulani. Sasa kama chama, kwanza lazima tuseme katiba mpya ni ajenda ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya 2025 2030 kiliahidi kufanya marekebisho ya katiba, na mgombea wa urais wa wakati huo ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katika mikutano yote ya hadhara ambapo alikuwa anazungumza na Watanzania kwa kuomba ridhaa, aliliongelea swala la katiba mpya. Kwa hiyo kama chama, katiba mpya ni ajenda yetu, na tuwahakikishie Watanzania kabla ya mwaka 2030 tutakuwa na katiba mpya ambayo itakuwepo. Lakini ikumbukwe kwamba chama kimekuwa mstari wa mbele katika mageuzi ya katiba tangu miaka 1980. Kuna maboresho makubwa yalifanywa katika katiba ya mwaka 1977. Mwaka 1984 taifa lilifanya marekebisho makubwa ya katiba yaliyoimarisha eneo pana la haki, Bill of Rights, ikijumlisha haki mbalimbali za binadamu, misingi ya ukuu wa katiba na utawala bora. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilishafanya mageuzi haya mara kwa mara na kitaendelea kufanya kadri au kulingana na matakwa ya nyakati zilizopo. Tangu wakati huo, mageuzi ya katiba yamekuwa mchakato endelevu hadi kufikia mwaka 2011 ambapo serikali ya CCM ya awamu ya 4 ilipitisha sheria ya mabadiliko ya katiba kuunda bunge la katiba na hatimaye kupatikana kwa katiba inayopendekezwa ambao mchakato wake ulikwama na waliokwamisha walikuwa ni vyama vya upinzani wenyewe kwa kususia mchakato huu. Lakini kama Chama cha Mapinduzi kinaendelea Kuhakikisha kwamba katiba ambayo inatakiwa na wananchi inapatikana. Lakini katika katiba lazima tujue kwamba katiba sio mali ya chama cha siasa. Katiba ni mali ya Watanzania wote. Na katika mchakato huu lazima wadau mbalimbali wahusishwe, wakiwemo wanasiasa, viongozi wa dini, wananchi wasio na vyama, wadau wa kawaida, ili kupata katiba ambayo itakuwa na maoni ya wananchi kwa ujumla. Sasa inashangaza unapoona kwamba baadhi ya vyama wanapoongelea mabadiliko ya katiba, wao wanaangalia ajenda moja tu ya uchaguzi, lakini katiba imebeba mambo mengi ya msingi ambayo yanaweza kulivusha taifa katika maeneo mbalimbali. Hivyo ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba katiba ni mali ya Watanzania, sio mali ya chama cha siasa. Katiba ni ya wote, hivyo lazima wadau washirikishwe katika kuhakikisha tunapata katiba ambayo itakidhi mahitaji. Lakini katika ilani ya uchaguzi kama ambavyo nimezungumza, imo na kufikia 2030 tutakuwa tumeweza kupata hilo jambo la katiba katika maeneo ambayo tunadhani au Watanzania wanadhani ni maeneo ya kuweza kuyaboresha au kuyafuatilia mkazo. Lakini jambo lingine nalopenda kulizungumza katika ajenda ya maridhiano. Kama chama tunaamini katika maridhiano, na maridhiano haya sio mara ya kwanza kufanyika au kutokea katika nchi yetu. Katika nyakati ambazo kelele na tofauti za siasa au kijamii na itikadi zinapoongezeka, jambo moja hubaki kuwa la msingi kuliko yote: hatma ya taifa haiwezi kujengwa juu ya misimamo mikali, bali juu ya uwezo wa kukaa pamoja na kusikilizana. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa pale ambapo mazungumzo yanapopewa nafasi, migogoro inapungua, taasisi zinaimarika na maendeleo yanapata mizizi imara, hasa katika kuwatumikia wananchi.